Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu. Siku ya leo nilikuwa katika kipindi cha maombi, nilikuwa nikiombea taifa letu nchi ya KONGO. Na wakati nilikuwa nikiomba, nikaona ya kuwa sio wakati wa kunyamaza kimya, sio wakati wa kusema kuomba maombi ya madhaifu, maombi machache. Ni kuomba kabisa maombi ya nguvu, maombi ile ambayo inatikisa mbingu. Kisha nikasikia moyo unaniambia, ambia Wakristo wote mahali pote wamepatikana, wale ambao wanajua Swahili, wale ambao hawajui, kama kuko watu wa kuwa tafsiri hata lugha ya Swahili, mahali ambapo watoto wa Mungu wote wanapatikana, kama vile kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 2 inatuambia mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi. Kwa kweli tunaomba Wakristo wote mtuchukulie. Tunataka nchi yetu isimame, tunataka nchi yetu iimarike, tunataka nchi yetu iinuliwe, na tunajua Mungu anatupenda. Mtuchukulie, mtusaidie, maana msaada wa KONGO, msaada wa taifa letu unatoka tu kwa Mungu. Wakristo watoto wa Baba, kwa kweli tunachoka, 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 tunachoka. Tunachoka na kuonewa, tunachoka na kudharauliwa, tunachoka na kusemewa, tunachoka na wivu wa adui, tunachoka. Machozi mara yamekuwa mengi. Hata ingawaje watu wametoka nchini KONGO, wameenda katika nchi za kigeni, wapendo walio huku KONGO wasiwazi kama watu wana furaha. Tuko katika nchi ya kigeni, lakini mioyo ina uchungu. Mioyo ina uchungu, mara machozi yanadondoka, mara kuko watu wenye hawalalaki tena usingizi sababu ya mambo yanayopitikana nchini kwetu, mambo ya uchungu, mambo ya huzuni. Tuko tunamlilia Mungu kumwambia Baba, tunachoka, tunachoka. Ndio maana tunaomba wandugu wote walio na ile moyo wa upendo, walio na ule roho wa Bwana, wale ambao wanatii neno la Bwana, tunawaomba, tunawasihi, mtuchukulie, mtusaidie, tuungane pamoja katika maombi, tuinue taifa la KONGO. Wapendwa, mnapoomba mseme Mungu kumbuka KONGO, Mungu timiza ahadi zako nchini KONGO, maana yatosha. Katika kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 6 mpaka wa 7, neno la Bwana linatuambia, katika ukuta wako Yerusalemu nimeweka walinzi ambao hawalali wala hawalali. Na neno linaendelea kusema ya kuwa ninyi mnaomkumbusha Mungu msikae kimya, msikae kimya, mumkumbushe mpaka atakapoimarisha Yerusalemu, mpaka atakayoifanya kuwa fasi ya sifa. Tafadhali tutoke katika usingizi, tusimame, tusimame, tusimame kiume. Msaada wa KONGO unatoka kwa Bwana. Waliotamani kujaribu, waliojaribu kusema wataleta suluhisho wanadamu, waliojaribu kusema watainua, lakini antuka kwa wakati ambao tunafikia tunaona ya kuwa wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa. Wanadamu wameshindwa, wameshindwa kabisa. Kumbe msaada wetu umetoka kwa Bwana. Kama vile Daudi alivyosema, nitainua macho yangu nitazame milima. Daudi alikuwa katika magumu, katika shida, katika matatizo. Akasema nitainua macho yangu nitazame milima. Hiyo Zaburi 121. Msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wa KONGO inaonekana kwa macho, haviko tena vya kufichiwa, haviko tena vya vinaonekana kwa macho. Msaada unatoka kwa Bwana, na yeye tu ndiko na neno la mwisho. Ndio maana kwa kweli nilisikia niamushe, niambie Wakristo wote, wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana, wote wanaompenda Mungu, wote ambao wanakuwa na upendo ndani yao, tuchukuliane mizigo, mtuchukulie, tuchukuliane, tuombeane. Hii wimbo fupi.
ambayo waimbaji fulani waliimba. Tuitafakari tena pamoja. Nitazamapo milima pande zote za dunia, wamoja wako shidani au matatizoni, msaada watoka wapi kunisaidia? Msaada watoka kwa Bwana. Na msifu yeye, na mwabudu yeye, Mungu wa kweli na wa haki duniani, chini ya jua hata na mbinguni, ni yeye anayestahili. Na msifu yeye, na mwabudu yeye, Mungu wa kweli na wa haki duniani, chini ya jua hata na mbinguni, ni yeye anayestahili. Hata wewe uliye shidani matatizoni, mtazame Mwokozi Yesu mwenye huruma, aweza kusaidia utoke matatizoni. Mtegemee Yesu tu utaona. Na msifu yeye, na mwabudu yeye, Mungu wa kweli na wa haki duniani, chini ya jua hata na mbinguni, ni yeye anayestahili. Na msifu yeye, na mwabudu yeye, Mungu wa kweli na wa haki duniani, chini ya jua hata na mbinguni, ni yeye anayestahili. Haleluya. Ni yeye anayestahili. Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe. Nimekukimbilia ewe Mungu wangu, ili nisiaibike, Bwana uniponye. Tumekukimbilia ewe Mungu wetu, ili tusiaibike, Bwana utuponye. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekukimbilia wewe, ili tusiaibike milele. Tumekukimbilia wewe, ili tusiaibike milele. Adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Baba. He Baba, twakuomba. Adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Baba. He Baba, twakuomba. Tumekukimbilia, tumekukimbilia wewe Yesu wetu, ili tusiaibike milele. Baba yetu, tumekukimbilia wewe, ili tusiaibike milele. Adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Baba. He Baba, twakuomba. Adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Baba. He Baba, twakuomba. Wapendwa, ningetamani kila mmoja atoe muda wa kumuinulia Mungu nchi ya Kongo. Wapendwa, kila mmoja kwenye iko, ningemuomba kwanza kushukuru Mungu kwa sababu ya nchi ya Kongo, kushukuru Mungu kwa yale ametenda katika nchi ya Kongo. Maana Bwana ametupatia nchi nzuri na kila mtu anaijua, haviko vya kuficha. Nchi nzuri, nchi nzuri, nchi nzuri. Tuko na maziwa makuu, tuko na maji mengi, tuko na pori nzuri sana, tuko na wanyama aina mbalimbali, ndege aina mbalimbali, tuko na utajiri chini ya udongo, tuko na nchi nzuri, nchi nzuri, tuna reconnaître, tuko na klima nzuri, tuko na vizuri, tuko na vizuri kwetu. Sasa vile vyote vimeleta wivu ya adui, ya movu, ya shetani, wivu. Lakini hatutaacha kumshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu kwa yale ametenda katika nchi yetu, nchi ya asali, nchi ya maziwa, nchi nzuri ambayo Bwana ametupatia. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa hiyo nchi ametupatia. Baada tutamuonesha Mungu hii nchi, tutamwambia Baba uje, tunatamani utawala wako e Mungu, ufalme wa mbinguni uje nchini ya Kongo, ufalme wa mbinguni uje, uje. Ufalme wa mbinguni ni haki yake, ni amani, ni furaha, ni upendo. Vile ndio tunahitaji nchini Kongo, maana mambo ya kimwili ametupatia. Tunahitaji sasa ufalme wake uje utawale na mambo yote yawe sawa. Tafadhali tuchukuliane kwa maombi. Karibu katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, tumeenda kukutukuza kwa wema wako, tumeenda kukutukuza kwa fadhili zako, tunaenda kukutukuza kwa matendo yako makubwa, yale ambayo umetenda kwetu, tunasema asante. Umetupatia nchi nzuri, nchi nzuri ambayo inajulikana na watu wote ya kuwa ni nchi nzuri, nchi ya baraka, nchi ya ahadi. Asante Bwana. Nimekumbuka wakati ulipokuwa na wanafunzi wako. Wanafunzi wako walikuja wakakuuliza, Bwana, Bwana, tuliona umepanda ngano, kwa nini sasa magugu yamekuwa ndani? Neno lako linasema ya kuwa ni adui alikuja usiku akakuja akapanda magugu. Kwa hiyo Bwana wa majeshi, adui ameingilia taifa lako, adui ameingilia nchi yetu. Bwana wa majeshi, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, uje ututetee. Yesu, uje ututetee. Mfalme, uje ututetee. Tunakuja, tunajua ya kuwa ulikuja kuharibu kazi za movu. Movu anakuja ili kuiba, kuvunja, kuharibu na kuua, lakini wewe ulikuja ili tuwe na uzima wa milele. Mwokozi mzuri, tunakuita. Kwa nguvu za binadamu tunashindwa, kwa nguvu za binadamu tunachoka, kwa nguvu za binadamu hatuwezi. Waliojaribu walijaribu, lakini hawafaulu, wameshindwa. Tumeona ya kuwa msaada wetu ni katika wewe Bwana, msaada wetu ni kwako Yesu. Uje mfalme, uje kimbilio, uje Yesu, uje, uje Baba, uje upanguze machozi ya mayatima Yesu, uje upanguze machozi ya wajane mfalme, uje upanguze machozi ya masikini, uje upanguze machozi ya wasiojiweza. Tunakuita Masia, tunakusihi Emanuele, uje Baba, uje. Wewe ni Mungu pamoja na watu wako mfalme. Wewe haulali wala hausinzii Yesu, uje, uje rafiki, uje. Tunachoka Bwana Yesu, tunachoka Kristo, tunachoka, tunachoka, tunachoka mfalme, tunachoka Yesu, tunachoka, tunachoka Mungu wetu, tunachoka. Vita vya kila siku Baba yangu, damu zisizokuwa na hatia zinamwagika kila siku Mungu wangu, mambo yasiyofaa. Tumekuwa watu wenye aibu, dunia nzima wanatucheka. Mungu uje Yesu, uje, uje Baba, uje tafadhali, Masia uje. Yesu, jitukuze katika nchi yetu, jitukuze Mungu, jitukuze, ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu Eliya alikulilia, Eliya alikulilia akasema, ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu, ijulikane ya kuwa katika Israeli kuna Mungu. Na sisi tunakuita Baba, tunakusihi kwa rehema zako, tunakusihi kwa huruma zako Mwokozi, uje. Watumishi wako wengi walikulilia. Alemoloto, mtumishi wako alikulilia akasema, uje, kuja panguza machozi ya watoto wako, kuja ufariji mioyo iliyotaabika, kuja Baba. Nehemia walipomwambia habari za Yerusalemu, alilia, alihuzunika, alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu, akasema, nitasimama nijenge nchi yangu, nitasimama nijenge mji wa mababu zangu. Bwana ukamfungulia milango Nehemia, akaenda akajenga Yerusalemu. Yesu, Yesu, Yesu. Oh Baba, wamoja wako wanauliza Yesu uko wapi? Wamoja wanajiuliza maswali, wanasema Bwana Yesu uko wapi? Wamoja wanasema tangu wakati tunamlilia Mungu, tangu wakati tunaombea nchi ya Kongo, mbona mambo hayabadiliki? Bwana Yesu, Bwana Yesu, najua uko mwaminifu, wasikia wajua Baba. Najua mimi naamini uko Mungu unaisikia na unayejibu Yesu wetu. Najua hautatuacha Mfalme, hautatuacha Baba. Asante Bwana Yesu. Bariki wote wanaotuombea, bariki wote wanaotupenda Yesu, bariki wote wanaokuwa na upendo juu ya taifa letu Mungu we. Tumepinga mishale yote ya maovu, hila zote za maovu, vishawishi vyote vya maovu, hiyo chuki, hiyo fitina, hiyo wivu, hiyo egoisme, Baba yangu, hizo makorupsio vyote vipate kushindwa katika jina la Yesu. Pepo wachafu watoke katika taifa letu, nguvu za walozi na za wachawi na za manabii wa uongo zote zishindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu simama, Bwana Yesu ishike ngao na kigao, usimame utupiganie, usimame utupiganie Yesu. Msaada wetu ni kwako, msaada wetu ni kwako, msaada wetu ni kwako Yesu. Tunakukimbilia Bwana, tunakutegemea Yesu. Asante Masia wetu, ulisema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Ulisema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Ulisema uniite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makuu usiyoyajua. Jehova Mungu wetu uje, Baba wa mbinguni uje, Roho Mtakatifu kuja, kuja rafiki, kuja utende ishara, kuja rafiki, miujiza ifanyike, kuja rafiki, wafungwa wafunguliwe, kuja rafiki, waliosetwa wawekwe huru, kuja rafiki, Baba yetu uje, uje Mungu wetu. Asante maana wasikia maombi. Tafadhali tunakusihi rafiki, usikawie Baba, tunakusihi Mungu wetu. Machozi yamekuwa mengi, uchungu moyoni Bwana, uchungu Jehova. Uje rafiki, uje rafiki Mwokozi, mfariji wa ajabu, uje Yesu, kwa utukufu wa jina lako Mungu wetu. Asante, asante Baba, asante Yesu. Jina lako litukuzwe, maana wasikia, na tunaamini ya kuwa utatenda yaliyo mapenzi yako yafanyike tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Na kutegemea wataona haya kamwe. Anayekukimbilia hautamtia nje. Anayekutumainia ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo unavyozunguka watu wako tangu sasa na hata milele. Mwenye haki wako ataishi kwa imani. Tuongeze imani Bwana, utuongeze imani Yesu, tunakusihi.
Bwana Mungu tukumbuke, Bwana Mungu. Bwana Mungu tukumbuke, Bwana Mungu. Haleluya. Tunakusifu Mungu Baba kwa mema yote umefanya kwetu. Hatuna la kukutolea shukrani za mioyo yetu. Hatuna la kukutolea shukrani za mioyo yetu. Tunakusifu Mungu Baba, upendo wako hauna mpaka, hauchagui sura kabila, sote ni wana wako Baba. Hauchagui sura kabila, sote ni wana wako Baba. Tunakusifu Mungu Baba, wokovu wako umetupa bure. Twaomba mwisho mzuri Baba, tusije tukaangamie. Twaomba mwisho mzuri Baba, tusije tukaangamie. He Mungu Baba, utuitikie, utuitikie tukuitapo. He Mungu wetu, utuitikie, utuitikie Baba tukuitapo. He Mungu Baba, utuitikie, utuitikie tukuitapo. He Mungu Baba, utuitikie, utuitikie tukuitapo. He Mungu wetu, utuitikie, utuitikie tukuitapo. Haleluya. Oh Yesu, tenda miujiza, tenda miujiza, usiache Baba mwaka huishe bila kutenda miujiza. Usiache Yesu mwezi huishe bila kutenda miujiza. Haleluya. Oh Yesu, tenda miujiza Mungu. Wanaokutegemea wataona haya kamwe. Tenda miujiza kwa ajili ya taifa letu Yesu. Tenda miujiza Baba. Ta parole nous dit que, alléluia, la victoire est sûre. La victoire est sûre pour ceux qui luttent à genoux. La victoire est certaine, Seigneur. Oh, nous nous confions en toi, Jésus. Viens, Seigneur. Tu es notre libérateur, Jésus. Viens, Seigneur. Viens, mon Dieu. Viens, Jésus. Kuja Bwana, uje. Uje kababa sikarabasa. Baba, uje. Uje Masia, uje. Uje utende makuu na maajabu. Uje utukuze jina lako kama ulivyofanya wakati wa kale. Wenzetu wa kale walikutegemea ukatenda makuu na maajabu. Na muone Daudi mbele ya Goliati, Bwana Yesu, kwa uweza wako, kwa nguvu zako